Ni uamuzi ambao waumini wengi wa kanisa Katoliki duniani hawakutarajia. Habari za kwamba Papa Mtakatifu Benedikto wa 16 atastaafu kama kiongozi wa kanisa Katoliki ifikapo tarehe 28 mwezi huu, takriban majuma mawili kutoka sasa. Katika taarifa rasmi, Papa Benedikto amesema aliliwazia swala la majukumu yake katika uongozi wa kanisa Katoliki na kufikia uamuzi kuwa umri wake haumruhusu kutekeleza majukumu yake kwa ujasiri na ukakamavu unaohitajika. Sasa Papa Benedikto ana muda wa majuma mawili kufunganya virago vyake, huku mikakati ikiwekwa ya kumtafuta mrithi wake. Benedikto, ambaye jina lake halisi ni Joseph Ratzinger, aliyemzaliwa wa nchi ya Ujerumani, alichukua hatamu za uongozi wa kanisa Katoliki tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2005 baada ya kufariki kwa Papa John Paul wa Pili. Kufuatia uamuzi wake, sasa darubini itaangaziwa shughuli mahususi ya kumtafuta kiongozi mpya wa kanisa lenye idadi kubwa zaidi ya waumini ulimwenguni kabla ya sherehe za Pasaka zitakazoadhimishwa mwezi Aprili mwaka huu. Takriban makardinali 100 ambao ni viongozi wa ngazi ya juu katika kanisa hilo ndilo watakaotwikwa jukumu la kumchagua mrithi wa Papa Benedikto. Kardinali John Njue, ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki humu nchini, ni mmoja wa viongozi wa kanisa Katoliki watakaoshiriki katika uchaguzi wa papa mpya. Papa Benedikto amewashukuru wote waliomuunga mkono wakati wa enzi yake na kuomba msamaha kwa upungufu wake katika utekelezaji wa majukumu ya kuliongoza kanisa Katoliki duniani. Papa Benedikto wa 16 ni kiongozi wa 265 kuliongoza kanisa Katoliki ulimwenguni. Ni nadra sana kwa papa kujiuzulu, haswa katika karne za hivi majuzi. Daftari za kumbukumbu zimenakili kuwa Papa Celestino wa tano alijiuzulu kama askofu wa jimbo la Roma na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni mwaka 1294. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.